Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji ambao mmejumuika katika wasaa huu na fursa hii ya kuweza kulisoma neno la Mungu, kulitafakari, hatimaye liweze kutuongoza katika siku hii njema ambaye ni Jumamosi katika juma la 13 la mwaka. Basi Wakristo wote, Wakatoliki na wote wenye mapenzi mema wanao nitazama na kunisikiliza, tunaomba tuanze kwa kusoma kwanza Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Ni Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 14 hadi 17. Wanafunzi wake Yohane walimwendea Yesu wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka kuzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Dhambi zetu na ziondolewe kwa Injili iliyosomwa. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, sehemu ya Injili hii tuliyofundisha, tumeshuhudia hawa wanafunzi wa Yohani wanamwendea Yesu na kusema, kwa nini Mafarisayo wanafunga lakini wanafunzi wake Yesu hawafungi? Na Yesu pia anawajibu kwa swali kwamba wanawezaje kufunga wakati bwana harusi akiwa nao, bwana harusi ambaye ni Kristo mwenyewe, kwamba Kristo alikuwa akifanya kazi katika vijiji mbalimbali, mitaa mbalimbali, na ilipofika wakati wamesikia njaa, walitafuta chakula wakala. Kwa Mafarisayo na hawa wanafunzi wa Yohani ambao walikuwa wanatimiza Torati kwa kufunga, kwao waliona kwamba ni kikwazo. Lakini Yesu anawapa mfano huu wa nguo kuukuu na kiraka kipya, viriba vya zamani na divai mpya. Yesu anapozungumzia juu ya nguo mpya ambayo ikitiwa katika nguo kuukuu kama kiraka, basi ile kuukuu itapasuka na itabaki ile mpya. Lakini pia anatoa mfano wa divai mpya na viriba vikuukuu, kwamba divai mpya inatakiwa pia iwekwe katika viriba vipya. Ikiwekwa katika viriba vikuukuu, viriba vile vitapasuka na divai itamwagika. Tafsiri ya Yesu ni kwamba yeye kuja kwake alitaka alete tafsiri sahihi ya neno la Mungu ambayo ni Torati na manabii, lakini vile vile ile roho ya neno la Mungu lenyewe pamoja na Torati, kwamba Torati na manabii au neno la Mungu ni kwa ajili ya ustawi wa watu, kwa ajili ya kuwaimarisha watu kiimani, na si kwa ajili ya kuwakandamiza watu Na pengine kuwafanya wasononeke na wao wanyonge, na kwamba sheria zipo kwa ajili ya watu na si watu kwa ajili ya sheria. Lakini Yesu pia alitaka kuonyesha kwamba divai mpya anayezungumzia ni kule kupokea habari njema anayoihubiri yeye Kristo, kwamba watu wajisahihishe, watu waweze kuwa wasikivu kwa neno la Mungu, lakini vile vile neno la Mungu hilo liweze kuendana na lengo lile ambalo neno hilo lilikusudiwa. Kwa maana nyingine, walitakiwa watambue, je, kwa kiasi gani tunaendana na mafundisho ya Kristo? Kwa kiasi gani tuko tayari kumwamini Kristo licha ya miujiza ya uponyaji na mifano mbalimbali aliyoitoa? Alitaka kuonyesha kwamba kinachotakiwa ni kuamini, na katika kuamini waweze kumwelewa zaidi Mwenyezi Mungu na hatimaye waweze kumpenda zaidi. Kuendana na mafundisho ya Kristo maana yake vile vile ni kuachana na mila na desturi potofu tunazoweza kuwa nazo na watu wakazishabikia, ambazo mara nyingi zinaleta pengine ukandamizaji, zinaleta chuki na dharau miongoni mwa watu. Yesu alitaka kuonyesha kwamba yeye amekuja kuleta habari njema ya wokovu wa watu wote na si kwa ajili tu ya kundi fulani kama hawa wanafunzi wa Yohani au hawa kundi la Mafarisayo, kwamba watu wote wakiwa na imani thabiti wanaweza bado kuokoka na wanaweza kuhesabiwa na wakapata thawabu na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.